Hey dears, it's again Malkia and karibu sana Malkia Foods. La, kama ni mara yako ya kwanza kwa sehemu hii ninakupenda, asante na tafadhali usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine unarudi, ninakupenda sana na asante kwa kuwa mwanafamilia bora wa Malkia Foods. Ninashukuru sana na tafadhali usisahau kucomment, kulike na kushare video hii pamoja na nyingine ili uendelee kuenjoy. Hapa nitakufundisha jinsi ya kutengeneza chapati simple na rahisi sana. Hii ni moja ya recipe zangu simple sana za kutengeneza nyumbani na kwa haraka na kuenjoy. Hapa nina unga kilo 1, nitaanza kukuchekecha. Kwa ambao mnanifahamu kwa situmii unga wa ngano bila kuchekecha, kuupa hewa na kutoa uchafu wowote. Kisha tutaweka chumvi na sukari. Kama hupendelei unaweza kutumia tu chumvi ama sukari tu. Alafu tutaweka na maziwa ya Nido. Mimi binafsi napendelea chapati zangu ziwe na maziwa ya unga. Kama hupendelei unaweza ukaskip. Alafu tutaweka na flavor ya iliki. Unaweza pia ukatumia flavor yoyote ulionayo. Tutachanganya mchanganyiko wetu kama unavyoona hapa, and baada ya hapo tutaanza kwa kuweka maji. Nimetumia maji tu ya kawaida, yani ubaridi wa kawaida, na kuna wengine wanatumia maji ya vuguvugu, wengine ya moto, wengine ya barafu, it's your choice. Lakini mimi kwangu maji ya kawaida pia yananipa matokeo mazuri. And yeah, kwa hiyo ndo nitakayotumia leo. Nitaweka kidogo kidogo na kukanda mpaka nipate donge zito, na siku zote huwa unaweka maji kidogo kidogo kwenye unga wako wa kukanda, hata kama umepewa vipimo, kwa sababu unga zipo za aina mbalimbali, brands mbalimbali, na unaweza kukuta unga wa ngano huo huo lakini ni wa aina tofauti. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unakuwa na kiasi. Donge lishashikana, tutaweka kijiko kimoja cha mafuta. Mimi ninatumia Samli. Unaweza ukatumia mafuta yoyote ya nyumbani ama vegetable fat kama Cowboy, Kimbo na kadhalika ama Prestige. Mimi binafsi nitatumia leo Samli. Nitachanganya kama hivyo na kisha nitaweka kwenye bakuli yangu, naweka tu vitobotobo, sijui kwa nini nimezoeaga tu hivyo. Nitafunika, nitaweka hapo kama masaa 2, mimi nitaendelea na mambo yangu. Unaweza ukaacha dakika 30, 40 na kadhalika, lakini jinsi unavyoacha unga wako hapa kukaa muda mrefu na ukapoa muda mrefu, ndo matokeo unapata mazuri, kwa sababu unga unalainika. Kama utaona mwanzoni ulikuwa mgumu pale na kanda, sasa hivi umelainika, ukiuvuta unavutika kama bichi mpaka mwisho, unajua unga wako uko perfect. Kama una haraka ndo ile inabidi ukande sana, kwa sababu hautauacha muda mrefu. Baada ya hapo tutakata madonge yetu kama hivyo, na tutapata madonge 8 katika kilo 1, na tutafunika tena kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 sasa tunafanya part 1 ya kutengeneza chapati ambayo ni kupaka mafuta kwenye ndani ya layers zako. Yaani tunatengeneza tabaka ama tunatengeneza layers. Kwa hapa tutasukuma sukuma tu kwa style unayopenda. Sorry, huyo jogoo anataka kuliwa. Tutasukuma kwa style unayopenda, sio lazima iwe na shape, iwe tu kawaida, it's okay. Alafu tutapakaza mafuta kama unavyoona hivyo. Unapakaza kote na kisha baada ya kupakaza sasa tutaanza kukunja. Leo ninatumia mkunjo wa kawaida kabisa, traditional rolling, ile ambayo tumekuwa tukiwa tunajua chapati ndio ukunjo hivyo. Ziko mikunjo mbalimbali kabisa, na katika madarasa yangu ninaonyesha mikunjo mbalimbali na matokeo yake. Kila mkunjo una staili yake, lakini pia ina matokeo ya chapati kuanzia kuchambuka kwake pamoja na look ya chapati yako, inategemea na mkunjo. Tutakunja kama hivyo na kuweka hivyo. So kama nilivyokuwa nasema, mikunjo inatofautiana na matokeo tofauti. Koni itakupa matokeo tofauti, ile ya kuchana pia itakupa matokeo tofauti, traditional itakupa matokeo tofauti, ya kuchana katikati itakupa matokeo tofauti. Kwa mikunjo mbalimbali ni wewe utaamua upi unaokufaa kwa siku hiyo ama kwa siku zote utakazotaka kutengeneza. Na ukikunja hivyo unahakikisha tu tabaka yako nzuri iko kwa juu na inapendeza kama hapa, beautiful. Tutaweka pembeni tena kama dakika 10 tu hivi, huku tukiendelea kuweka pani ipate moto. Na sasa tutaanza kuchoma chapati zetu, na tutaweka donge letu kama hivyo na kusukuma. Mimi sitasukuma sana kwa sababu nataka chapati zangu ziwe na layers za kutosha, zisiwe nyembamba. Kwa nitaweka kwenye pani yangu ambayo ishapata moto, na kisha pia pani yako ni non-stick. Sometimes hupati matokeo mazuri ya chapati kwa sababu ya aina ya frying pan unayotumia, inashika moto sana, inaunguza na kadhalika. So kisha hivyo upande mmoja tutaweka mafuta na kugeuza upande wa pili.
Hapo sijui kwa nini video ilikata wakati nimegeuza, lakini hii ndo outcome ya chapati yetu, inapendeza. Na nadhani upande mmoja wa pani yangu moto unazidi na inaunguza kidogo, lakini it's beautiful. Au nilijisahau, I don't know. Lakini unaona chapati ni laini, imeshaweka layers and ina rangi nzuri ya kahawia and inavutia pia. Kwa hiyo tutaendelea na chapati zetu zote mpaka tumalize. Jamani, nani anataka kuku? Jamani, nimpe kuku. Kama nilivyosema, nadhani upande mmoja wa pani yangu unashika moto sana. Kila mara chapati yangu upande huo mmoja inawahi kushika moto, which is not nice. Tutaendelea kwa kukaanga, tutaweka tena mafuta upande mmoja, alafu tutageuza. And ukishaweka hivyo, usisahau kukandamiza na mwiko wako ama kitambaa kizito ili kupata ile rangi au ua zuri la kahawia kadri unavyopenda. Jinsi pia unavyozungusha au kitu unachotumia kuzungushia kitakupa pia rangi nzuri ya chapati. Kama hivyo unavyoona, yaani ukiinua tu tayari unaona ina layers. Yeah, kama hivyo, it's beautiful, beautiful, beautiful. Na hii chapati yetu pia iko vizuri kama nilivyosema, unaona layers kwanza unatoa so, jikoni, sorry. Na hizi ni chapati zangu 8, and tuangalie jinsi ambavyo zimelainika. Ni nzito vizuri, lakini zimeiva mpaka ndani. Mtu akila chapati moja ameshiba. Tulikula siku ya kwanza, siku ya pili nimepasha tu kwenye microwave, imekuwa laini tu kama hivyo, na ilikuwa bado ni laini kabla ya kupasha. So kama umependa video hii, tafadhali usisahau kushare, kulike na comment, usisahau kumwambia rafiki yako tuna YouTube channel, and usisahau kujaribu na kunipa feedback nzuri. Mpaka wakati mwingine dears, ninawapenda and bye dears.